Kuaminika, nguvu ya kuaminika. Unaweza andika moja ya heading hiyo, lakini kwa wale unaweza andika vizuri ukaandika power of imagination. Tunataka tuende kwenye ulimwengu wa mafanikio. Amen. Na tulikubaliana kwamba mafanikio ni roho, na kama mafanikio ni roho, huwezi kupokea mafanikio haya Miriam, ni mpaka uwe na nguvu ya kufikirika ndani yako. Yaani tengeneza taswira. Kama unaandika hiyo heading vizuri, andika nguvu ya taswira. Vyovyote vile utakavyoweza kunisikiliza, utaweza kuandika hiyo heading ambayo itakusaidia mwenyewe, lakini lazima ujenge picha. Amen. Nguvu ya picha, nguvu ya picha. Leo nikimuuliza kijana wangu hapa, what are you going to be? Nani anaweza kanyosha mkono akanitajia haraka haraka? What are you going to be? Yes. Ehe. Maureen, you are going to be a doctor. Unaweza kuona? And what are you going to be? Ehe, wewe mimi nikunyosha sema. What are you going to be? Yes. Loud. A policeman. Unaona? What are you going to be? A nurse. Hebu washangilie na watoto. Lakini ni kitu ambacho tunajenga picha. Sema kujenga picha. Sema kujenga picha. What are you going to be? Ehe. A soldier. Hii ni picha. Ngoja niulize, what are you going to be? What are you going to be? What are you going to be? A good businessman and a farmer. What are you going to be? Yaani kuna watu ambao waliona washachoka, sasa nitakuwa nani? Mimi tutaisha kwa mama nyumbani ndo basi. Lazima tukae, fungua fahamu zako, tunafundisha mafanikio. Kila mmoja tikisa kichwa. Tikisa kichwa chako. Ondoa baada ya ulokole wote sasa, ondoa. Ondoa, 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 ondoa ulokole, ondoa, ondoa, ondoa. Ondoa. Shida mmekaa na ulokole wenu hapa ndio shida. Nataka ondoa, nataka nikufungue sasa. Bwana Yesu asifiwe. Nani yuko tayari kufunguliwa? Nani yuko tayari kufunguliwa? Amen. Sasa lazima kwenye mafanikio namba moja, leo tunajifunza nguvu ya picha. Nguvu ya nini? Ya picha, ile power of imagination. Nguvu ya nini ya Miriam? Ya picha. Kwamba unatarajia uwe nani baadaye. Unataka uwe nani kesho? Unataka uweje kesho? Nguvu ya picha ndio ilinifanya mimi nijenge ile kanisa. Narudia, nguvu ya picha ilinifanya mimi nijenge ile kanisa. Nikuulize engineer, wewe unajua ramani ya ile kanisa? Nilikuonyesha? Nilikuonyesha? Ehe, simama mzee. Nilikuonyesha bado ulifanya nini? Simulia tu. Kwa sababu ni success na ilikuwaje?
Hukunionyesha isipokuwa ulinipa maelekezo.
Ehe. Maelekezo sio?
Yeah.
Nikasema mimi mara chache jengwe hivi hivi hivi.
Na
Na yeye sasa ile wakati naeleza ile picha kahamia, akasema aha baba sawa.
kwangu.
Na si ndio ulishauri tuongeze gara moja, si ndivyo?
Yes.
Unaona nguvu ya picha. Mimi nikaishia kusema, baba kweli hapo ulipofikia ni sahihi, lakini tuongeze gara moja itakaa muonekano mzuri. Ndio unaona pale tukavunja pale tukaongeza pale. Mshangilie huyu bwana nani? Engineer. Sawa. Wangapi wanataka kufanikiwa? Narudia. Mafanikio hayafiki kwa maombezi. Mafanikio hayafiki kwa kutabiriwa. Mafanikio yanakuja namba moja kwa kujenga picha ulionayo. Yaani picha ulionayo ndio itakusaidia. Nyinyi hamnielewe. Hebu fungueni kwenye Mithali tuangalie pale. Mithali, tuangalie kitabu cha Mithali ambapo ni oh, Mungu wangu. Mithali 23 ule mstari wa 7. Mithali 23, unisomee msomaji wangu mzuri kabisa ambaye yuko sharp. Nataka sharp tuende kwa sababu watu wanahitaji kufanikiwa sana. Amen. Mithali Proverbs chapter number 23 verse 7 inasemaje?
Amen. Mithali 23 mstari wa 7 anasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Akauambia, haya, kula, kunywa, lakini amen.
Basi mpaka hapo point yangu moja tu. Asa, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. 23 ngapi jamani? 7. Pigia mstari andiko hilo. Anasema maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Anasema akawaambia, haya, kula na kunywa. No, huyu mtu ameona. Wewe ni matokeo ya kile ulichokiona. Hebu jikague mwenyewe. Jikague tu. Kuwa na nyumba moja ni matokeo ya kile ulichokiona. Usimlaumu shetani. Shetani ni powerless. Sema powerless. Hamnisaidii. Shetani hana nguvu. Shetani ni sifuri. Shetani ni nani? Ni kitu, ni sanamu tulipo. Mnaambiwa huyu ni shetani. Mnaambiwa ndio tulipo kwenye dini kuu tuliambiwa shetani ana mkia mrefu, ana mapembe, si ndivyo? Shetani hizi ni imagination, ni picha. Lakini mimi ambaye nawafundisheni shetani kwenye ulimwengu huu hapa ambao mimi nawafundisha hayupo kabisa kwenye ulimwengu wa mafanikio. Hayupo kabisa, kwa sababu shetani namba moja ni ujinga wa mtu. Tulisema namba moja, tukasema hivi, mlima namba moja wa mtu alionao ni ujinga wake. There is no mountain anywhere, but the ignorance of man is his own mountain. Tukasema ujinga, upumbavu, ujinga wa mtu ndio mlima wake. Usiseme shetani amenikingia hapa. Usiseme shetani mimi ameniweza. Amekuweza wapi? Mpaka leo amekamatwa, yupo kuzimu. Unajua hilo? Amefungwa, yupo kuzimu. Hana nguvu tena. He is powerless. He is useless. He is none. Amen. Wangapi wananielewa sasa? Wananielewa? Sema mimi na nguvu. Sasa anza kujenga picha kwenye mafanikio ambayo unatarajia uyafikie. Nani amejenga picha? Anza kujenga picha kabla hujapata fedha. Kabla hujapokea fedha, anza kujenga picha. Nataka nijenge picha, let's say kuwa mfugaji mkubwa sana wa kuku. Anza kujenga hizo picha. Unapojenga picha, anza kuuliza mabanda ya kuku sahihi yanatakiwa yaweje? Aina ya kuku wa biashara wanatakiwa waweje? Sio kuku tu bali unafuga kuku. Anza kutengeneza picha. Anasema kwa maana jinsi mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo atakavyokuwa. Kwa hiyo lazima tukubaliane leo, siku ya kwanza ya mwezi wa 5, wewe ni matokeo ya nini? Mbona mnaeleza vizuri? Wewe ni matokeo ya nini? Wala usimlaumu mama, usimlaumu baba yako aliyokuzaa. Wewe ni matokeo ya nini? Mbona mnisaidii? Wewe ni matokeo ya nini? Ya picha ulionao. Mwangalie jirani yako. Alafu mwambie wewe ni matokeo ya picha ulionayo. Wewe ni matokeo ya kile ulichokiwaza. Na hii ni practicable. Ni mambo ambayo halisia kabisa. Mimi nakumbuka hata wakati nasoma nilikuwa shangaa nashika tu namba 3, namba 5 na kadhalika. Nilipofika darasa la 3 nikasema ninaamua kuanzia leo na kuwa namba 1 kuanzia leo. Nilichokifanya watu shika namba 1 nikawaendea, nikamwambia kuanzia leo hutashika namba 1, kuanzia leo hutashika namba 2, kuanzia leo hutashika namba 3. Mimi nitaanza kuwa namba 1. Amen. Na mwalimu aliponiuliza nikamwambia ndio, mimi ni namba 1. Kwa hiyo mwalimu kila anapokuja na hakikisha namsikiliza kwa makini sana, kwa makini kabisa kabisa kabisa. Nikaanza kushika namba 1. Nikaanza kushika namba 1, namba darasa la 3, la 4, la 5, la 6, namaliza. Naenda form 1, wakaniita kwa mchawi. Mwanga kabisa kwamba naelewaje vitu ambavyo mwalimu anafundisha mpaka nukta na yani siku claim najua mpaka nukta yake, najua mpaka mwandiko wake. Kwa hiyo mimi ni matokeo ya kile ambacho nimekiwaza, nimekijengea. Ananielewa? Sema mimi na nguvu. Nani ataacha kudeka kuanzia leo? Nani ataacha kudeka kuanzia leo? The way unavyoweza kufikiri mambo makubwa ndivyo utakavyokuwa. Ukifikiri mambo madogo ndivyo ilivyo. Wote hapa mnaonisikiliza mmempokea Yesu Kristo, mmekataa dhambi, mnajua Yesu Kristo alikufa akafufuka kwa ajili ya maisha yako. Shangilia Bwana Yesu. Na kufundisha namna ya kuweza kumiliki na kutawala katika hii dunia. Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 27 na mstari wa 30. Biblia inasema Mungu akamfanya yule mwanadamu na akampa ahadi za kuweza kumiliki na kutawala. Mnisikilize kwa makini sana. Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa kwanza na watatu. Mungu kwenye uumbaji wake alianza na picha. Sema picha. Alianza na nini kanisa? Alianza na picha. Akasema hapo mwanzo, yani kuna maelezo ya kwanza pale, Ukisoma ukiangalia muktadha mzima, anasema hapo mwanzo, sema hapo mwanzo. Unaona neno hapo mwanzo kusema Mungu, kwa sababu ni kitabu ambacho alikitengeneza Musa. Ni kitabu ambacho Musa ndio alikitengeneza. Akasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na haya maelezo sio ya Mungu. Haya maelezo ni mtu aliandika. Sema ndio. Alafu mstari wa pili anasemaje? Mstari wa fungueni sasa, mstari wa pili anasemaje? Na kwenda kumaliza somo, mstari wa pili unasemaje? Ili kwamba wiki hii ukafanikiwe, mwezi ukafanikiwe katika jina la Yesu. Anasemaje?
Mstari wa pili anasema, na hiyo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu.
Nayo nchi, anasema hapo mwanzo Mungu, at the beginning God created earth and when and earth. Na nayo nchi ilikuwa nini?
Ukiwa tena utupu
Ukiwa, Tena utupu. Yaani hivi sikiliza. Mnaona ukiwa, sema ni ukiwa.
ukiwa.
Sema wote ukiwa. Yaani hamna kitu ndani yake, sio? Yaani ni ndoa ambayo haina kitu, biashara ambayo haina kitu, duka ambalo halina kitu. Wangapi wanaelewa vizuri hapo? Twende mstari wa tatu, anasemaje? Anasemaje?
Mwanzo 1:3 anasema, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Point kubwa hiyo, mshangilieni Mungu sasa. Unasikia vizuri Mama Queen? Anasema Mungu alisema yeye Mungu alipoona kwamba dunia ni ukiwa, dunia ni utupu, maana hamna kitu, hamna nguvu, hamna ubora. Mungu mwenyewe, sawa my daughter, Mungu mwenyewe akasema iwe. Unaona? Maana nini? Kwa nini? Kwa nini alisema iwe nuru? Mungu aliangalia kwanza sura. Bwana nielewa tunasema mimi na nguvu. Yaani nuru hiyo Mungu hakuiona kwa macho. Yeye akasema tu iwe katikati ya giza, katikati ya utupu, katikati ya ugumu, akasema iwe nuru. Ilikuwa hapo, haikuwepo? Hebu sema, soma hapa, anasemaje?
Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Yes. Anasema pale, unaona, anasema Mungu akasema, ni maneno ya Musa. My daughter, are you there? Yaani maneno ya nani? Lakini Mungu akasema lile neno tu, iwe nuru, ikawa nuru. Iwe nuru, ikawa nuru. Nuru ikawepo. Na nuru ilipotokea tu pa, haikukaa, haikutulia, ikagawa giza. Giza likafanya nini? Likahamishwa. Mungu pale pale anasema akawita giza, akaita nini? Usiku. Nuru akaita nini? Mchana. Mshangilie Mungu aliye hai. Hiyo ni nguvu ya mafanikio. Ananielewa? Sema mimi na nguvu. Unajua, sikiliza, usisubiri nabii aje kuambie kesho upate kazi. Wewe sikiliza, wewe ni prophet namba moja, nabii namba moja anayejua kuumba vitu, picha. Pokea nguvu ya kuumba. Receive power of imagination. Ananielewa? Sema mimi na nguvu. Usikae kusubiri binti, usikae kutongozwa. Binti, lazima ufike mahali umechoka umri wako, unataka kuolewa, sema na mume anatokea. Maki ni mume ambaye umemjenga kwenye picha. Unaweza kupokea libox la ajabu ajabu. Kwa sababu umekaa tu, niliomba, nilifunga, mpaka vidonda vya tumbo vitakupata kwa sababu huna akili. Hauna akili. Mimi naeleza baada ya mafanikio. Kijana unataka kuoa, Pastor Noah yuko wapi? Tengeneza mke aje. Mke fulani aje. Lazima ujue. Ukifika mahali baada ya kujifunza, huna haja ya kufunga na kuomba na kugaragara. Mungu nionyeshe mke wa kuoa, nionyeshe mume wa kuoa. Wewe Mungu ana shughuli nyingi kuliko hii kazi kadogo unazotaka wewe. Mungu ana mambo mengi ya kufanya. Umeelewa? Kakaza kuolewa na kuolewa. Mungu alishaseti mume wako alikaa sehemu, mke wako yuko sehemu fulani, sema mimi na nguvu. Anakuhitaji wewe ujenge picha. Jenga picha. Jenga picha. Yaani mke nilionaye mimi ni wa kwangu kwa sababu nilimjengea picha. Yes. Yes, na Mungu akanipa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vipo. Maana Mungu amenipa mke kama mama, kama msaidizi, kama mfariji, kama mtetezi kwangu. Yupo hata kubali mimi niaibike, atanikinga, hataniacha. Kwa sababu anajua hichi ni kifaa cha ajabu duniani. Nisipompa mke ambaye ameimagine ataibishwa. Kwa hiyo lazima ujue Mungu anatembea kwenye maisha ya mtu, anabariki mtu mwenye uwezo wa kutengeneza picha. Brother, are you there? Unanielewa vizuri? Tengeneza picha.
Wangenipa hata juice kidogo hapa. Lakini kwa sababu Tanzania mtanipa tu iko siku moja. Mungu yeye sio dikteta kama unaandika. Mungu yeye sio dikteta, hakulazimishi kufanikiwa. Na kwenye mafanikio hatuombi injinia, Mungu nibariki. Mungu anakuuliza, anataka kuuliza aina gani ya baraka do you have, do you want? Baraka za nini? Kuna baraka za maisha marefu. Kuna baraka za ubora. Kuna baraka za kuhifadhiwa. Amen. Kuna baraka za kufichwa. Kuna baraka za maongezeko. Kuna baraka za uhai. Kuna baraka za kila kitu. You have to mention. Mungu yeye kusema, sasa sikiliza mwanangu. Hivyo wewe Mungu alijua wewe vyema. Ndivyo kusudi lako. Hii Mungu. Unajua Mungu angekuwa anapiga makofi watu angevunja mbavu nyingi sana zamani. Mungu sikiliza, anasema leteni. Yeremia ngapi? Leteni hoja. Na anasema njoni tusemezane. Leteni hoja zenu kwangu, hoja zilizokamilika. Leo Yeremia ngapi? Anasema hivi, mtasoma kwa muda wenu. Lakini ni muhimu kutengeneza picha. Walionielewa wasema mimi na nguvu. Walionielewa wasema mimi na nguvu. Huwezi kufanyika mchungaji mwenye mafanikio makubwa kama hujatengeneza picha. Haya maisha mnayoona leo ni picha kwanza ilikuwepo. Sema amen. Yaani niliona picha kwanza na ni picha muda mrefu zaidi ya miaka 30. Haya maisha mnayoona na nazidi kwenda kwa sababu ya grace, ya neema ya Mungu. Nazidi kuiendea. Iko siku sasa tamani, oh, Mungu umenifikisha kwenye ile picha ambayo nilitengeneza. Amen. Kwa hiyo mara nyingi lazima utambue wewe ni matokeo ya jana yako. Tunaposema matokeo ya jana yake ni matokeo ya ile image uliyotengeneza. Ndio maana inaitwa under the power of imagination. Shangilia Bwana Yesu. Chini ya nguvu ya picha. Chini ya nguvu ya picha. Not are you there? Umeumba nini? Umeumba nini? And that's why you have to speak out. Unatakiwa useme. Sikiliza, nampenda sana Gladys yuko wapi leo? Gladys yuko wapi? Hajaja leo. Mwanzo sura ya 12, wakati Mungu anamtoa Ibrahim kutoka kwa wazazi wake, namba moja, Mungu alitengeneza picha kwanza kwa Ibrahim, ndio maana alitoka. Akamwambia toka wewe nyumbani kwa nani? Kwa wazazi wako. Toka wewe. Maana anatoka hapo anamwambia hivi, nitakubariki sana, nitakuongeza sana. Alafu anampa neno la ahadi ya kwamba yoyote atakayekubariki wewe amebarikiwa, yoyote atakayekulaani wewe amelaaniwa. Mlango wa 14 Ibrahim anaendelea kutoa dhabihu, anabarikiwa. Mlango wa 15, kwanza 14 pale pale Mungu anaanza kufanya vitu vya ajabu ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisome kitabu cha Mwanzo sura 14, tuangalie ule mstari wa 15. Anasemaje? 13 mpaka 10 no, mlango wa 15, sura ya 15, sura ya 15, mlango wa 10, mstari wa 13 mpaka wa 14. Tuangalie pale anasemaje. Nataka nieleze kwenye ulimwengu wa picha kwanza kama tumekaa vizuri. Sore.
Amen.
Nimesema 13, 14, 15.
Mwanzo 15 mstari wa 13.
13, 14 na 15.
Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400.
Nao watateswa kwa muda wa miaka mingapi kanisa?
400.
Amesema hakika yake uzao wako utakuwa wapi? Utumwani. Hiyo ni picha. Hiyo nini kanisa? Hiyo ni picha. Anamjengea Ibrahim ya kwamba mafanikio yako yako wapi? Yapo kule utumwani. Hamna jambo jingine. Na Ibrahim baada ya miaka kadhaa kupita, kizazi chake kikaingia wapi? Kikaingia utumwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kikaingia utumwani. Kwa hiyo unaona ni mambo ambayo yapo katika maisha. Twende kitabu cha Mwanzo sasa 15, 13 na 14. Anasemaje?
Mstari wa 14 anasema, hata na taifa lile watakaowatumikia
Rudi pale 15, nenda mbele tena. Mwanzo 15, 13 na 14.
Ndio hiyo baba.
Mwanzo 15, 13 na 14, si ndio?
13. Ndio.
Anasema hata
Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu. Baadaye watatoka na mali na mali Na mali mengi.
Na mali.
15. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani.
Lakini wewe utakwenda kwa wapi?
Kwa baba zako kwa amani.
Kwa baba zako kwa amani. Bwana Yesu asifiwe.
Utazikwa katika uzee mwema.
Utazikwa katika uzee ulio mwema.
Mwema.
Praise God. Rudi sasa kitabu kile cha Mwanzo hicho cha 13 sasa 14 na 15. Ulisoma kitabu cha Mwanzo 15 alafu 13. Tunakumbuka vizuri?
Ndio.
Rudi sasa 13 tuone Mungu anavyomjengea taswira huyo Ibrahim kwa ajili ya mafanikio. Yaani anamwambiaje?
Mwanzo 13:14 hadi 15 anasema, Bwana akamwambia Abraham
4 na 15. Bwana akamwambia Abraham
alipokwisha kutengana na Lutu,
alipokwisha kutengana nani kanisa? Kumbukeni tumesema tunajifunza kwa habari ya nini? Ya picha ya mafanikio. Si hivyo? Mafanikio yote yanaanzia na nini? Na picha. Ukumbuke Lutu tafsiri yake niliwaambia ni pazia. Sasa pazia ikifunika mtu mwenye picha, picha haiwezi onekana, si hivyo? Na ndio maana unaona taa imewaka hapa ili picha ziweze kuchukuliwa vizuri, ili mimi niweze kuonekana vizuri. Lakini hebu tuangalie pazia lingewekwa hapa, mimi ningeonekana kule? Hapana. Biblia inasema mara baada ya kutengana na Lutu, tafsiri ya Lutu ni pazia. Mungu akamwambia, yaani Mungu hawezi kusema na wewe Miriam ni mpaka utengane na baadhi ya vitu vinavyoitwa pazia. Ni Mungu hawezi kukubariki wewe. Kuna vitu ambavyo anaona nikikubariki, sio utakufa mapema, utaondoka mapema, lakini mpaka uondokane na fulani kwanza, uondokane na watu fulani. Mimi ni Mungu nitaanza. Anasema Mungu akasema nini? Anasemaje?
Mungu akamwambia, inua sasa macho yako
Mungu akamwambia, inua sasa macho yako
ukatazame kutoka hapo ulipo,
Sikiliza, pointi kubwa ni kutoka hapo ulipo. Pigia mstari. Ukatazame kutoka hapo ulipo. Maanake anaanza kumwambia tengeneza sura ya kumiliki. Anasemaje hapo?
upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele.
Point kubwa, maana nchi hii yote uionayo, sema uionayo. Chochote ambacho hujakiona si cha kwako. Andika, chochote ambacho hujakiona kwenye maisha si cha kwako. Hujaona biashara si ya kwako. Hujaona saluni si ya kwako. Hujaona ndoa si ya kwako. Hujaona chochote sio cha kwako. Pigia mstari hapo. Ndio maana Mungu anamwambia, anasema mahali hapo uliposimama, anasema tazama kuanzia hapo, yani kuanzia hapo uliposimama, geuka kaskazini, kusini, magharibi, rudi nyuma mashariki, sio? Anasema hapo mahali hapo upaonapo, yani mahali hapo ulipopatengenezea nini? Picha, nimekupa, nimekupa. Bwana Yesu asifiwe. Kama nafundisha vizuri basi mnishangilie. Hebu sita. Kama nafundisha vizuri mnishangilie. Yaani unajua shida iko hapo. Watu hawawezi kuona wanapitia maisha gani. Wewe usipoanza kujiona, usipoanza kujijengea picha, mtu mwingine anaweza kaja akakuona, na kisha kuona anaweza kutafsiri vibaya na ukaona kama huyu mtu ananitukana. Hakutukani. Luka sura 19 ule mstari wa 41 mpaka mstari wa 44. Kama unaweza andika, andika hapo. Kitabu cha Marko sura ya 5 ule mstari wa 25 na mpaka ule mstari wa 28. Kama unaandika andika hapo. Lakini nenda kasome pia Luka sura ile ya 15 ule mstari wa 17. Ukirudi Luka sura ya 19 ule mstari wa 41 mpaka 44, Yesu anautazama mji, anaulilia. Manake anasema right, kama mngalijua ewe mji ya kupasayo usingefanya hivyo. Maka anahurumia mji. Yaani Yesu yuko mbinguni kule, lakini anatuhurumia sisi kwa sababu bado hatujajitambua, bado hatujui, bado tumekaa tu. Anasemaje hapo mwanangu?
Luka 15:14.
Anasemaje?
Neno la Mungu linasema, alipozingatia moyoni mwake
Alipozingatia moyoni mwake, manake akasema
akasema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza?
mpaka hapo kaa pasta. Anasema alipozingatia yule mwana mpotevu, alipozingatia wapi kanisa? Moyoni mwake. Maanake alipojijengea, alipojikuta, akajiona Mbona kama si mimi sifai, kwa sababu hii si hali yangu. Baba watumishi wangapi kule nyumbani kwa baba yangu wanakula, wanakuwa na vitambi, wanavaa, wanafanya kila kitu. Kwa nini mimi nibaki hapa? Sikiliza, mahali popote ambapo hujapaona si kwa kwako. Eneo lolote ambalo hujalijengea picha si la kwako. Utafika mahali pa kusifia tu mafanikio ya watu, na ndivyo jinsi ilivyo. Unasikia jamaa amenunua gari kubwa, jamaa amejenga nyumba ya fahari, wewe kwa nini usijenge? Utasikia tu yule ni Freemason, yule si bure. Yule si bure, kwa sababu nimewambia mafanikio si kufanya kazi kwa bidii kwanza. Mafanikio namba moja, mafanikio namba moja ni kumkubali Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Unakumbuka vizuri? Namba mbili nikasema kugeuka. Sawa, geuka, achana watu wasiofaa na vitu visivyofaa. Mnakumbuka kwenye ile mwanzo kule nikasema ni muhimu kutambua maisha yako, na nyinyi mnaweza kukaa mashahidi. Kuna watu hapa wameacha watu ambao hawafai, marafiki ambao leo wanajisikia raha kabisa. Mmekuwa mashahidi hapa. Ila ningetoa tu eneo la ushuhuda, kuna watu wangenishuhudia hapa, wangesema kweli dadii, haya mambo yapo. Maanake inawezekana kabisa kuna watu ambao wanakushinikiza kutoka out mahali ambapo hapafai. Unapotoka out unatumia fedha hata ya akiba ambao wewe kutarajia ikikaa ndani ya nyumba iwe ni akiba kwenye maisha yako. Mwisho wa siku ndani ya mwezi mzima unakosa matumizi, huna matumizi, ni vile umetoka out. Unapotoka out kwa bila ratiba iliyo sahihi, maana huna mafunuo, huna maono sahihi, lazima utataka ule, lazima utataka unywe, lazima utataka uoneshe kama unaweza, lazima hivyo. Mafanikio sio kuwa na magari, mafanikio sio kuwa na majumba, mafanikio no, haya yote ni matokeo, amen, ya kuelewa. Sema amen. Unapoelewa ndio unapata magari. Unapovunja ule ujinga, unapobomoa ule mlima mkubwa wa ujinga, ndipo magari yanapatikana, nyumba zinapatikana, familia zinapatikana, ndoa zinapatikana. Mungu akupe katika jina la Yesu. Mungu akupe in Jesus name. Tuliona kitabu cha Marko sura ya 5 ule mstari wa 25 na 28. Yule mama alitoka na damu miaka 12. Biblia inasema pasimfai kitu, pamoja na kutibiwa na madaktari wengi sana. Yaani alitibiwa na madaktari wengi na hapakumfaa kitu chochote. Lakini nini kilichomsaidia yule mama kwenye mafanikio yake ya afya? Anasema pale alipojijengea picha ya uponyaji. Namba moja, alisikia, sema alisikia. Alisikia habari za Yesu kwamba Yesu anafanya nini. Aliwahi kusikia Yesu alimfufua Lazaro. Aliwahi kusikia Yesu alitembea juu ya nini? Juu ya maji. Aliwahi kusikia Yesu anahuisha. Aliwahi kusikia Yesu alilisha nini? Mikate, watu maelfu, samaki. Aliwahi kusikia. Akasema bila shaka na mimi ugonjwa ambao unanisumbua kutokwa na damu mfululizo miaka ngapi jamani? Hata hii jamani ilidumu miaka 12 jamani. Hiyo sasa hivi miaka utoki si siku moja tu. Siku ya pili sina anaondoka amepungukiwa damu. Lakini alitoka na damu miaka mingapi? Yule mama, hebu tumshangilie kwa makofi yule mama alikuwa na afya nzuri. Unajua Mungu anaweza kuacha ukadumu kwenye matatizo uliyokuwa nayo. Sio kwamba wewe umechukiwa, sio kwamba umerogwa na mashetani. Mungu anataka ufike mahali pa kugundua. Amen. Mahali pa realization. Ndio leo tunakwenda hapo pia. Mahali pa realization, mahali pa ugunduzi. Unataka kugundua tu. Unasema hivi ni mimi kweli nimepata shida miaka yote jamani? Ha! We, nimenunua maji ya upako, nimenunua chumvi ya upako, nimefanya kila kitu. Ni mimi? Kwani ni mimi hapa? Mungu hahitaji. Sikia, kila mmoja shike kichwa lake, shike kichwa. Nitikise mwenyewe. Sema wewe kichwa wewe. Kwa nini unanitesa? Unajua mtu mwingine usijifanye, unajua issue sio waziri mkuu, issue sio kuwa waziri, kuwa manager, kuwa mkurugenzi. Issue ipo kwenye ugunduzi. Unaelewa vizuri? Unapoelemewa kwenye eneo lolote ni shida. Yule mama miaka 10 na ngapi? 12. Anasema aliposikia kwanza habari za Yesu akawaza namba 2. Si ndivyo? Akawaza moyoni mwake. Akawaza nini? Na pale tumesoma Mithali 23 ngapi? 7. Anasema mtu afanye nini? Sio mshangilie mwanamke. Anasema mtu aonavyo nafsini mwake. Na yule mama akasema akawaza. Alipowaza na yule mwana mpotevu akasema nini? Akazingatia moyoni. My goodness, my goodness. Akazingatia nini? Moyoni. Alipowaza yule mama akasema mimi ni beautiful ajabu sana. Mimi ni black beauty. Mimi ni cheupe namna hii. Lakini hii imenipausha. Haiwezekani.
Alichojenga picha sio kule kupaushwa, alijenga picha uzuri wake wa kwanza aliokuwa nao, lipstick za mwanzo alikuwa akipaka. Sema amina wewe, sema amina nguvu. Kutembea kwake kwa madaha kwa mwanzo, kule kutembea kwa kulinga. Sema amen Sayuni, amen. Zile nywele zake ikifanya hivi, lakini zimekuwa zimevuruvuru. Mchezo shetani akikuweza ni vuruvuru, yaani hata kusalimiwa unaweza kusalimiwa shikamoo na mtu mzima, kumbe wewe ni mtoto mdogo. Yaani imefika mahali yule mama akajenga picha ya beautiful, sema amen. Akajenga picha nini? Ya mrembo. Mimi ni mrembo. Na alipowaza ni mrembo. Hatua ya tatu akafikiri, sema kufikiri. Kufikiri abaki akaacha maujinga mengine yote. Ndio ile tukasema nini? Kugeuka. Unakumbuka vizuri? Consecration. Akageuka, akaachana na maujinga yake yote yale ya zamani, wale mashoga wake akaachana nao kule mbali. Akasema yeye akafikiri kwamba ili niweze kurudi kuwa beautiful mimi hapa nahitaji kufanya nini? Maamuzi. Na maamuzi yenyewe simwambii mume wangu nyang'ao yule aliyeniacha, wala wajomba wala madaktari. Uamuzi wangu mimi ni redemption, maana ni wokovu. Uamuzi wangu, unaweza kuona process ya mafanikio yanavyokuja. Maamuzi yangu mimi ni kumpokea Yesu Kristo. Anasema akasimama pale. Hatua ya ngapi hiyo? Ya nne, sio? Akasimama pale. Aliposimama akasikia, amekaa hivi, anasikia wapi Yesu anapita sasa. Anasema Yesu anapita kule, Yesu anapita, mfalme wa wafalme aliyemfufua Lazaro, Yesu anaponya wagonjwa. Kumbuka alishajengea picha ya urembo wake. Mshangilie mwanamke wewe. Wewe unakaa unanuna ndani ya Yesu unanuna. Utafanikiwa lini? Jijengee picha kwa mtu wa furaha ili mafanikio yatokee. Yule mama akiwa amekaa hivi, amesimama, mimi sijui damu zinachuruzika, sitaki kuhubiri kama mwinjilisti. Mimi ni mwalimu na nabii. Mimi sijui. Amekaa hivi akasimama hivi. Akasema akasikia sauti inafanya nini? Inapita. Anasema akachukua hatua. Akachukua nini? Akajenga picha. Unajua uponyaji wako, sema amen. Ninapoombea mgonjwa natamani sana afufuke kwenye ubongo wake. Mgonjwa yote hata aliyo paralyze, nikipata nafasi yake ya kuingiza neno la kuuliza unaamini utapona, akisema ndio, anapona hapo. Yaani kama hujafikia kiwango, ndio maana tunapata shida watu waliozimishwa, kwa sababu unaombea sanamu ambalo halifahamiki. Namba moja, ingiza kwanza ufahamu ndani yake. Ukishaingiza ufahamu, akikubali napona, anapona hapo hapo. Ndio mwanamke akachukua miguu yake akatengeneza hatua, akaondoka, lakini anayo majibu. Majibu yake kwamba mimi ni yule mrembo, sema amen. Mimi ni yule ambaye nilikuwa naweka rasta nzuri, nilikuwa napiga lipstick safi. Jamani, nasimulia yule mwanamke, acheni wivu. Mimi ni yule, mimi ni yule binti mkali. Mimi mwenyewe nikipita mitaani nasema wow, kifaa kimepita. Anasema mimi nitakwenda pale, nitashika pindo la vazi, wala simwangaishi yule mwanamume, nitashika pindo la nini? Lakini najiona, unajua Biblia inasema hivi, kwenye ulimwengu wa faith, kwenye ulimwengu wa imani, ile hatua alipoanza kupiga hivi, yule mwanamama alipona. Alishapata picha yake ilishakamilika. Na ndio maana alipofika pale kwa Jesus, anasema yeye akajipenyeza katikati ya watu wengi, akashika, ana are you there? Akashika, anasema aligusa, sio kushika. Anasema aligusa, sio? Alishika, aligusa. Unajua maana kugusa? Yeye alifanya tu hivi. Sawa? Alipogusa, kwa sababu alijiona mimi nimepona, mimi ni mzima. Pale pale. Anasema hivi, akajikagua eti damu haitoki tena. Kumbe alishapona kuanzia hatua ya kwanza. Picha inaokoa. Mshangilie Bwana Yesu. Picha yako unaijenga leo itakuokoa na matatizo. Picha unaijenga sasa hivi itakutoa kwenye ndoa ngumu. Anza kujengea picha ya mafanikio. Jenga picha. Nyinyi mabinti ambao mna familia, jenga picha kwamba wewe ni mama watoto, mama watoto wanaheshimika. Mwanamume hata kama anasumbua, jenga picha wewe ni mama bora kwenye familia. Ananielewa? Sema mimi na nguvu. Mbona mshangilii? Hallelujah. Hallelujah. Nimesimama kwenye eneo la picha kwa muda mrefu sana. Picha itakusaidia. Natarajia kuona mafanikio kwako katika jina la Yesu. Natarajia kuona mafanikio in Jesus name. Mungu akupe mafanikio katika jina la Yesu. Your imagination is very elastic. Mafanikio, picha yako usiiweke, inapaswa kuwa mnyumbulifu. Unaelewa?
Jenga picha, usizuiwe. Unajua, hebu jenga tu picha atu. Mimi hapa una nyumba ngapi? Ya tatu sasa, si ndivyo? Nyumba ya tatu. Jenga, usizuiwe pale. Anza kujenga tu picha, nyumba ya nne, nyumba ya tano, gari kubwa, Costa, nini nini, taja nini nini, unataja mpaka shetani kwanza, huyu mama ana kimbelembele na maneno huyu. Yaani kama tunapaswa kuongea mpaka shetani anasema ah, ni hatari. Mnakumbuka kitabu cha Ayubu sura ya kwanza ule mstari wa 10, Biblia inasema kwamba Mungu, shetani alimwambia Mungu akasema hivi, wewe umemlinda huyu jamaa na kumhifadhi na kumbariki. Mnakumbuka? Ya unapaswa tujenge picha za mafanikio. Shetani atuonee wivu, majini atuonee wivu, mapepo atuonee wivu. Unafika mahali unatumia tu jina Zuberian linakuondoa kwenye ajali na kadhalika, alafu kizembezembe tu. Lazima ufike mahali sawa, utambue kwamba wewe unapaswa kuishi. Jenga maisha ya maisha, picha maisha marefu aliyojenga. Sema amina nguvu. Hutakufa. Jenga picha, nitaishi miaka mirefu, nitaona wajukuu nani? Taja mtoto gani? Yule wa mwisho sasa. Maana Rafa atakwenda atakuletea mkwe si muda mrefu. Mimi nitaona wajukuu wa Eli kwa jina la Yesu. Unajenga picha. Alafu ujenga picha unajiona ni mama ambaye kule kama sio bibi alizeeka, ni mama strong, lakini unaitwa bibi, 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 njoo, bibi, njoo. Unajenga. Sasa unakaa tu Mungu akipenda. Mungu akipenda na utaondoka. Utaacha watoto wako, vitoto vidogo, hata hujui nyang'ao. Lazima mfike mahali mshinde. Sema lazima tushinde. Hamtaki kwa sababu niwakaribia. Sema lazima tushinde. Nani yuko tayari kushinda? Amen. Nani yuko tayari kushinda? Amen. Watoto mko tayari kushinda? Mbona mseme amina nguvu? Mko tayari kushinda? Lazima kujua kufeli ni dhambi. Amen. Kufeli mitihani nini? Ni dhambi. Lazima mjenge hizo picha. Huwezi kuwa mwalimu wakati uwe I'm going to be a teacher, I'm going to be a nurse. Wakati unakula tu mama akiweka chakula unakomba mpaka sinia zote alafu usomi. Wewe tumbo lako limejaa tu. Weka tu kila siku kila kitu unakula. Maji unakula, na nini mayai yakitokea unakula, kusoma homework ufanyi. Homework unalala usingizi. Utakuwa nesi wewe? Wewe si utatupasulia miguu, nani? Kichwa unapasua miguu. Lazima ujue. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanafurahia subject? Nakwenda kumaliza. Jenga nguvu ya picha. Unapoomba maombi yako, sawa? Jijengee picha ya utajiri. Amen. Mimi ni yule mwenye mafanikio, mama niliyo bora, mama mwenye heshima, mama nisiyotishwa kwenye nyumba kwa jina la Yesu. Ninatangaza leo hii nyumba naishi na hiyo nyumba nyingine ya pili na ya tatu. Mimi hapa, unajitaja wewe nani? Taja jina lako, sema mimi hapa. Hebu tembea kidogo wakati unaanza kufundisha wewe. Tembea unajivuna kwenye maombi. Wewe vipi? Anza kujivuna, sema mimi hapa. Mimi hapa Sayuni. Mimi hapa Luo. Mimi hapa Luo. Natangaza leo kushinda.
Mimi Sayuni Nitakuwa mshindi. Nitakuwa na huduma kubwa katika maisha yangu.
Hiyo ndio picha inatakiwa. Namna tu Baba Mungu, katika jina la Yesu nisaidie. Unajua mimi najua sana kuimba, utapigwa kofi na shetani meno yote ya moto, kwa sababu shetani yeye hataki watu wafanye nini? Waokoke, wampokee Yesu. Lazima jengeni picha kwa jina la Yesu. Sikiliza, watu waliofanikiwa wengi sio kwa sababu wamempokea Yesu 100%, waliweza kujua na kushinda kwenye ulimwengu wa mawazo, wa picha. Kama wanafanya vizuri, wanamtukuza Mungu ambao wao katika uhalisia wampende, lakini wanajua huyu Mungu. Mungu anawabariki. Biblia inasema hivi, Mungu yeye huonyeshea mvua walio wema na wabaya. Kanuni wa Kristo lazima tuokoke hapo. Lazima tufanye nini? Tuokoke. Yule mwana mpotevu aliporudi hakuwahi kuvaa pete ya kifalme. Aliporudi akavalishwa pete ya kifalme, pete ya ufalme. Tembea zake. Ni kwa sababu gani? Alijijengea picha kwamba yeye ni mtawala, yeye ni kiongozi. Mungu akupe katika jina la Yesu. Mbarikiwe in Jesus name. Mbarikiwe in Jesus name. Be blessed in the name of Jesus. Be blessed in the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah.
Ninyi wana Victory ni watu mliobarikiwa sana. Amen. Ni kwa sababu mnapokea neema ya kufundishwa. Ni muhimu sana kutambua mapito aliyopita baba yako, mama yako, mema yaliyo mema yafuateni. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8 asema yale yaliyo mema, si ndio? Yenye baraka, yenye heshima, yenye nini, yafuateni. Wafilipi ngapi? 4:8. Sinasema hivi jamani? Au haisemi hivi? Si fungueni proof hapo. Asema yale yaliyo mema yafuateni sana. Sawa Jessica? Yaliyo nini? Anasemaje?
Wafilipi 4:8 anasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ikiwapo wema wowote,
Mambo yote yaliyo ya kweli, yoyote ya staha, yoyote yaliyo haki, yaliyo nini? Safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, iwapo wema wowote,
ikiwapo sifa nzuri yoyote,
ikiwepo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo.
yatafakarini hayo.
Mshangilie Bwana Yesu. Kwa ni muhimu kutambua kwamba hatuko duniani kwa bahati mbaya. Kama unaandika, siko duniani kwa bahati mbaya. Siku zote kile ulichokijengea sura ndani ya ufahamu wako hufanyika kiuhalisia kabisa. Ndipo maana pale Mtume Paulo anasema katika Wafilipi 4:8, si ndivyo? Anasema 4:9, 4:8 mpaka 9, 4:8 mpaka 9. Mmesoma 8, 4:8 anasemaje? Ulisoma 9?
Nilisoma 4:8. 4:9 anasema, mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi.
Mshangilie Bwana Yesu. Kwa hiyo lazima tunaishi nyuma ya wale, na tunakwenda naenda kwa hapa hiyo point ya msingi. Kila ambacho unachokifikiria, kama unaandika, kila ambacho unachokifikiria, na what you think, kila ambacho unachokifikiria sasa is what determines your destiny. Yaani kile ambacho unachokifikiria sasa Mariam ndicho kinakwenda kuibua hatima yako. Unachokifikiria, ndio maana hatupaswi kujaza ujinga kwenye watoto wetu. Tusijenge hasira kwa watoto. Amen. Kwa mfano, picha inajengwa kwenye ndoa yenye ugomvi. Nisikize kwa makini kama unaandika. Picha ambayo inajengwa kwenye ndoa ya nini? Yenye ugomvi. Yaani mama, baba muda wote anampiga mama. Anampiga nini? Mama. Anampiga mama, anampiga mama akitoka tuku, baba akitoka kazini. Umefanya nini? Umepiga ugali baba. Anapiga, anapiga, anapiga. Yaani inafika mahali mtoto na yeye ndani anapotazama ile hali ya mama kupigwa, na yeye anavaa ule ujasiri wa kijeshi. Anakuwa na ile roho ya kujihami. Kama ni wa kiume, roho ya kujihami. Kama wa kike, anakuwa na roho. Picha inajengeka kwa watoto. Wananielewa tunasema mimi na nguvu. Na huyu mtoto naye akioa, na yeye ngumi mkononi kwa nani? Kwa mke wake. Na yeye akiolewa, unasikia nipige, nipige basi, nipige, nipige, kwa sababu ni picha aliyoiona kwa baba yake na mama. Jamaa, wangapi wanaelewa?
Amen.
Hivi kwa mfano, binti mzuri hapo ulipo unapigwa, una akili nzuri? Tafuta kule nyumbani. Pengine umeolewa, unaweza unaolewa na mwanamume ambao kumjengea picha sahihi, bora liende umekutana naye njia panda, huko uko kwenye kunywa maji akakutongoza. Sawa. Lakini jenga picha ya mwanaume ambaye huyu nitamwita baba. Amen. Huyu nitamwita nani? Mheshimiwa wangu. Huyu bila kujali makosa yake atakutembea ndani ya ile ndoa. Lakini kama ukimwita baba, atarejea kwenye ubaba wake. Atarejea kwenye nafasi yake. Na wewe utapata raha ndani. Na huyu ndio anatakiwa kutengenezwa. Ndio maana nikasema hivi, what you think determines your future. Amen. Determines your destiny. Kila ambacho unachokifikiri sasa hivi ndio hatima. Tena nasema hatima yako. Unachowaza chochote, mambo ya kipuzi puzi, kinakwenda kumgusa Alpha, kinakwenda kumgusa Su Angel, kinakwenda kumgusa Su nani. Chochote unachokiwaza cha kipuzi puzi kinatengeneza picha hapa kwenye uzao. Mungu akupe kushinda in Jesus name. Wangapi wako tayari kushinda? Wangapi wako tayari kushinda? Kama ukiwa mwanafunzi na ukajijengea picha ya kufeli, ninyi wanafunzi msikilize. Kama ukiwa mwanafunzi na ukajijengea picha nini ya kufeli, Hakika yake utafanya nini? Utafeli. Ukisema hesabu ni ngumu, utafeli. English ni ngumu, utafeli. Siku zote unaishi nyuma ya kile ulichokifikiri, ulichokiona, ulichokijengea. Shangilia Bwana Yesu. Mimi ni matokeo, I'm telling you. Mimi ni matokeo yale yote niliyofikiria miaka mingi iliyopita. Mimi hapa, mke wangu ni matokeo yale yote aliyofikiria miaka mingi iliyopita. Kwa ni muhimu kutambua maisha yetu, lazima Ukristo wetu ili uweze kuwa na furaha ni pamoja na kufanikiwa. Amen. Pamoja na nini? Na kufanikiwa. Ili kufanikiwa kwa bidii, lazima uwe mtu wa kusoma neno. Kwenye imagination hiyo, kwenye kujenga ulimwengu wa picha, ni muhimu sana Biblia hii isikae ndani kama pazia. Biblia ikae ndani kama sehemu ya neno. Neno ambalo litakupa heshima, litakupa kibali, litakupa nguvu, litakupa maarifa, litakupa heshima, litakupa maongezeko kwenye maisha yako. Kitabu cha Warumi sura ya 10 ule mstari wa 12, Rumi 10:12. Tuangalie pale Paulo anawaambia nini Warumi 10:12. Ni muhimu sana kutambua ulimwengu wa mawazo ulionayo. Kile ambacho unachokiwaza, kile ambacho unachokifikiri ndicho ambacho utaweza kwenda kukiishi na kuweza kukistawisha. Nisomee pale 10:12 nasemaje?
Warumi 10:12. Neno la Mungu linasema, kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani.
Nataka nieleze hapa, kaa chini hapo. Umesoma vizuri sana pasa. Kwa maana hakuna tofauti kati ya Myahudi na Myunani. Kwenye ulimwengu wa mafanikio hakuna kabila fulani, hakuna watu fulani. Kwenye ulimwengu wa mafanikio kwa Mungu, narudia, ulimwengu wa mafanikio kwa Mungu wote ni sawa. Shangilia Bwana Yesu. Kwenye ulimwengu wa mafanikio kwa Mungu wote nini? Ni sawa. Anza kutengeneza picha za mafanikio. Fuga kuku, anza na kuku wawili. Anza mahali pale ulipo, lima mboga mboga, fanya hiki, fanya kile. Kwenye maisha yako ni muhimu sana. Kwenye ulimwengu wa mafanikio nimesema hakuna kabila, hakuna Muhindi, hakuna mzungu, hakuna Mwafrika. Kwenye ulimwengu wa mafanikio wote ni sawa. Shangilia Bwana Yesu kama unapenda. Ndio maana nasema hakuna Myunani, hakuna Myahudi, sio? Wote ni sawa. Binafsi, mimi binafsi tangu maisha yangu nilipoanza kuona ni vema nimtumikie Mungu, mimi nilichagua baadhi ya members au watu wa kuweza kuwafuata kwenye maisha yangu, lakini nilikataa kumtegemea mwanadamu. Niwaambie ni kweli, mpaka kesho nimekataa kumtegemea mwanadamu kwenye maisha yangu. Nimekataa, narudia, nimekataa. Ni vizuri ukaandika nyuma ile somo, kuanzia leo sitamtegemea mwanadamu. Andika wewe mwanadamu, kaka yako, mjomba wako, mume wako. Kataa kabisa kumtegemea. Kile kitabu cha Yeremia sura 17 ule mstari wa 5 na wa 6 anasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye kwa nani kinga yake, moyoni mwake amekwisha kumwacha Mungu, amelaaniwa. Kwa hiyo unakuta Wakristiani wengi, Wakristo wengi wanaishi nyuma ya laana pasipo kuijua wao wenyewe. Ni muhimu kutambua kwa nini unafanya biashara haiendi, ni kwa sababu unategemea mume wako. Amen. Akupe mtaji. Tengeneza picha, sawa? Kama mume wako anaweza kukopa, kama mume wako anaweza akakusimamia kwenye mkopo, anza kutengeneza picha hiyo biashara unataka kuifanya kwanza, kabla hujamwambia mume wako akukopeshe, akukopee sehemu. Tengeneza kwanza, maana wa mabinti wengi na wamama wengi ndani ya kanisa, hasa waliookoka, wanakutwa na madeni yasiyolipika, ni kwa sababu wanashawishi tu waume zao wakope, lakini hawajatengeneza picha ya mafanikio, picha ya nguvu. Ukikopa ufanye nini? Ndio maana leo utakuta ni Mkristo na anajiita mlokole kwa sababu kujenga picha hiyo sahihi. Anakopa, anaweka vinywaji vikali, anaweka bia, anaweka nini, kwa sababu anaona dunia inapendelea huko, inakimbilia huko, na huyu huyu ndo anataka alete fungu la 10 ndani ya kanisa. Hii kitu ambacho hakiwezekani. Ni lazima ufike mahali utambue, jenga picha, omba, tamka, muombee mume wako kama ana access nzuri, aingie kwenye mkopo, akope, na usimwaibishe kwenye haya maisha. Kama unataka kufungua saluni, fungua saluni yenye mitaji ambayo italeta hamasa. Nafika mahali utamsaidia na yeye, utanunulia suti, utajenga pale nyumbani.
Utaongeza pale kipato. Na mbaya zaidi wafanyakazi. Leo ni siku ya Mei Mosi. Unajua hiyo? Mei Mosi ni siku ya wafanyakazi. Na mnaelewa hichi kitu. Mfanyakazi anafanya kazi, ana limit ya kustaafu. Atakapostaafu, wewe saizi mwanamke umekaa tu, lakini naongea si nyinyi, naongea na wanawake wa wale wanatazama kule kwenye saa ya urejesho. Wao wamekaa tu na umekaa tu nyumbani. Wewe kazi yako mshahara baba akileta, wewe ni kununua hata send off, kubadilisha, kwenda kwenye nini, kwenda kwenye party, kwenda kwenye wapi. Kumbuka wewe mzee atastaafu. Baada ya miaka 38 atastaafu. Baada ya miaka 41 atastaafu. Akisha staafu, wewe hutaomba tena mshahara, hutaona tena hela ya mwisho wa mwezi wako. Wewe itabidi uanze kusaga miguu yako. Miguu yako itakuwa na magagao. Miguu yako ulikuwa na miguu yenye vipara kabisa. Utaanza sasa hata kumeguka. Miguu inaanza kutembea na cheka tu kwa sababu huna akili. Ni mwanamke ambaye umekaa huna akili kwenye nyumba, umekaa umetulia. Biblia inasema jamani, Mungu anaposema mwanamke mpumbavu ataivunja ndoa yake kwa mikono yake, haimaanishi mikono hii, inamaanisha hapa. Shika kichwa mwanamke hapa kwenye hii hapa, hapo tengeneza picha ya kufanikiwa kwako. Fika pale, wewe unakaaje na mwanamume ambaye mfanya kazi na unaona kwamba yeye yupo na ana uwezekano kuna wanawake yuko pale, si pale kazini pale kwako, kuna mwanamume ambaye hana mkopo, na wabeni kweli hana mkopo, na mwanamke yeye yuko tu nyumbani. Namshukuru sana mume wangu, yaani sisi mkopo asitaka furaha, anasema mkopo hana, na ametulia pale, mkopo ni laana, na amefundishwa kule mkopo ni laana. Ajui huyu mwanamume atastaafu na atapata tu milioni 80 tu, alivyo na ujinga. Milioni 80 angeweza kuikopa leo kwa miaka 7, sio? Na akakaa akalipa na ukajenga nyumba, ukaingia ukatengeneza saluni yako kali ikiwa pale, tena ringi mati yako imekaa vizuri, na wewe ndio mkurugenzi. Mwanamke unasuka nywele mpaka pale, wewe ndio mkurugenzi, unakagua mabinti wanaofanya kazi pale, wanaoshona saluni. Umekaa tu, kazi yako ni kupiga majungu tu kwenye mitaa, umekaa na midomo, ndio maana imerefuka midomo. Sio nyinyi, ni wale kule wasema midomo yao imerefuka, kusema tu waume za watu, kusema na imekaa njia panda, akikaa kusema tu huyu ni mwanamume fulani, huyu ni wanafika pale wanasingizia, na umekaa mpaka wanasingizia. Sio nyinyi nimesema, ni wale pale kwenye saa ya urejesho. Unaenda wanawasema na wanadiriki mpaka wasema watumishi wa Mungu wamekaa kaa, ni kwa sababu unajua uzembe wa kujenga picha ya maendeleo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbona msema amina ya nguvu? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Uwezi ukaa kwenye nyumba yako ukasema nakaa ndani, Mungu anikute nifanikishe hapo. Utaoza, utazeeka. Wewe kimbia kazi. Wewe muda wa kazi ukimbie mapema. Wewe mfanya kazi, muda wa kazi unachoropoka. Mimi nampendekeza shefani wangu. Shefani anasema baba, hivi inakuwaje? Watu mkua kazini, umeenda kazini, unarudi nyumbani kufanya nini kwa mfano? Unarudi nyumbani kufanya nini? Sasa ukipata ajali kwa mfano, bodi yake sinakuwa ni mbaya zaidi. Sio ukae nyumbani umeshaaga kwa mke wako, bwana mimi mpaka kesho, hii nimeingia night mpaka kesho. Unarudi nyumbani kufanya nini? Weka kule, piga kazi, kule chakula hata ambacho hakijaungwa, kesho utakula chakula kwa nani? Kwa mke wako ambacho kimeungwa. Lazima mfike mahali. Unajua uzembe wa kuto kufanikiwa kwetu ni shetani tu, mjinga mjinga yule. Na shetani mwenyewe tumesema hana nguvu. Yeye anakutishia sana, hey, unatishika, hey, hey. Yaani hana nguvu. Mngejua shetani hana nguvu. Shetani ana madoido madoido tu, ndio anatuchanganya gari, madoido madoido. Umewahi kuona ukichukua kioo, sema kioo, wakati wa jua ukifanya hivi nini kinatokea gani? Mtu akimulika tu hivi, anasema nini hicho? Nini hicho? Ndio shetani anachokifanya. Yaani shetani yeye anachezea kwa staili, lakini yeye hana uwezo. Hebu mshangilie Yesu alitushindia pale Kalvari. Yeye hana uwezo. Yeye akimulika mulika hivi. Ni nini hicho? Ni nini? Ni nini? Wewe unafika kama unaangusha gari mwenyewe. Yaani mwenyewe gari unaangusha. Eh? Yeye unafika kama, nimemwona mama yangu pale amekaa mbele. Basi mama yako. Wewe pitia tu. Huu ukipita pale hayupo. Lakini nilimuona mama yangu nikaamua kukopesha hivi. Ndio kule kule unaenda kuchinjwa. Yaani shetani ni mjinga. Yesu ametuokoa kwenye ulimwengu wa mafanikio jamani. Wangapi wanataka kufanikiwa zaidi?
Amen.
Jamani, nafundisha taratibu lakini nataka muelewe. Wangapi wanataka kufanikiwa?
Amen.
Umba picha. Kama ni fundi, sawa, fundi, tengeneza ukubwa wa picha kwamba mimi mwaka huu mwezi wa 5 natengeneza picha za tenda 10.
Niliwahi nimekaa na watu vijana hapa, nikawakaze, nikatengeneza picha, nikaziweka kwenye vichwa vyao. Alafu na wanataka tu kila siku, nabii nitabirie, nabii tabiri, tabiri, tabiri. Wewe sawa na mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji nasikia sijawahi endaga huko. Lakini siku ukifika kule mganga wa kienyeji kuna mtu anaitwa Muhemba, ni shepherd. Mganga wa kienyeji na shepherd wake. Basi ukifika pale anakwambia unajua ukienda kule nyumbani fanye hapa, anasema tabiri tu hivi. Tawili baki nimeelewa. Mauchao mauchao, kijinga kijinga. Lazima utambue jamani. Mungu amekuweka duniani kumiliki na kutawala. Ziko baraka 9 sasa. Bado hatujamiliki kabisa. Bado hatujatawala, hatujatiisha. Mungu akupe uwezo wa kutiisha in Jesus name. Amen. Mungu akupe in Jesus name. Mchawi hata kuweza nyuma maarifa. Mchawi mjanja hamwezi. Mchawi anamwezaga yule mtu pole pole. Mungu mwenyewe atajua. Mimi ni mwimbaji wa sauti ya kwanza. Mimi pale ni mzee wa kanisa. Hallelujah. Mimi ni mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa wana nini? Mzee wa kanisa wewe, mke wako ana biashara gani? Mzee wa kanisa umekaa pale. Ndio maana wanasema hata makameramani hao watoto wangu. Na amefikiri mahali mtambue ninyi ni wa thamani sana. Hapa tunafanya kazi ya Mungu, hapa tuigize hapa. Tunafanya kazi ya Mungu. Lakini tukitoka hapo twende tukakimbize dunia. Dunia inapaswa kukimbizwa. Dunia, usipoikimbiza dunia itakukimbiza yenyewe. Na itakukimbiza kweli kweli, utahama kila sehemu. Utapanga nyumba hii utaondoka, utapanga nyumba hii utaondoka. Unasikia nyumba hii nyumba ina kelele sana, kumbe watu waombaji wazuri. Hii nyumba hii ina majini. Majini gani? Kumbe majini ni wewe mwenyewe. Hamna majini. Hamna majini. Injinia sasa anaendelea mashavu dodo haya. Unamwona sasa yupo kwake. Unadaiwa pango wewe. Unadaiwa mwanangu. Unajua nikisema kama vitu kama haya, lazima tufike mahali. Ni mwanangu nampenda sana kijana. Lakini fika pale kama mwanangu, siku amekuwa ametoka zake. Katoka zake furu furu, yeye engineer furu furu. Sio ndio tumekaa pale. Tumekaa pale kwenye ofisi. Tumekaa pale chini kama mwanangu, tofali unazo, tunakwenda kujenga. Mnakumbuka kuna mmoja yule mtu mmoja nikamsaidiaga, siliungua pazia na akafukuzwa siku. Unakumbuka vizuri? Sasa tumtaji. Si unakumbuka vizuri? Jenga picha. Leo na nyumba ngapi? Leo sasa nyumba si mbili na za wapangaji anapangisha. Lakini silikuwa ni picha. Nikasema ondoka hapo. Nikamsaidia tu sementi mfuko mmoja. Tuondoke twende. Injinia mwenyewe ni mjenzi huyu. Tumekaa pale chini ya mtu nikamwambia injinia, sikiza mimi na turubai huko ndani. Hama kwenye nyumba kupanga. Injinia kafanya hivi. Yaani anahisi kwenye nyumba kupanga ni kuna ukaangiza nikamwambia hama. Kama kufa na ufe. Nenda, mimi hapa nimekaa kwenye shimo mahandaki kwa muda mrefu. Na sijakufa, nimerudi. Engineer, chukua spedi. Hakuna wakati mkubwa alikuwa na engineer kama ule. Wewe mwanangu, wako wakati wa maamuzi magumu ule. Pastor Noah yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ni mazingira ambayo kimaamuzi haraka haraka sio hivyo. Nikamchukua sururu, katibu twende, tukapiga msingi. Engineer pale pakaendelea kwa sababu ni fundi, kaendelea kujenga. Leo ipo kwake na umeme umevuta hujavuta. Sio unachaji mwenyewe na TV umeweka. Nani anakusumbua? Jengeni picha. Hii subject ninayofundisha huwa nakwenda kwa mifano mingi ili mpate kuelewa. Ninapomsimanga Pastor David huwa nimwambia nakupa tu muda mchache. Jenga picha ya nyumba yako nzuri. Jenga. Fika mahali nataka niwatembelee mimi kama baba. Hii baba, picha iliyojenga nyumba nzuri baba ni hii hapa. Nimuone Sesi bana anahangaika pale. Baba, kuna sungura 15 pale 20. Baba tukuchinjie moja. Najisikia mpo kwenu. Biblia inasema tutaimbaje nyimbo mgeni? Nyimbo hizi za kufurahisha tukiwa kwenye miji migeni. Mimi nikasema basi nabii anasema watu anaponda, anaponda. Mimi sipondi, hii ni somo, mnishangilie tu jamani. Sport. Hallelujah. Hallelujah. Mnanipa shida hata mimi na mke wangu kutembelea kwenye nyumba za kupanga. Tunaanzaje kuomba? Kwa baraka za kutiisha. Hatuombi baraka, hatuwezi omba baraka za kutiisha. Leo mimi Jessica aliniambia, "Dadi unakuja saa ngapi? Unakuja saa ngapi?" Mimi nikiangalia nyumba yenyewe nikiangalia kidogo naona serikali iko pale. Ile sasa nitaombaje mimi baraka kwenye hii nyumba? Wala wananipendaga sana. Dadi njoo kuna juisi. Nitakunywaje juisi, nitashukaje hapa chini? Jenga picha ya mafanikio. Jenga picha mwanangu, urembo ulionao panafaa utoke kwako. Haki ya nani?
Pale nini ile dressing table ipo kwako. Dressing table ipo kwenye nyumba ya kupanga. Dressing table ipo kwenye nyumba ya serikali. Inaweza serikali ikasema sasa tunaweka nini? Hospitali na siku 3 tunatoa tunawapeni. Unasema mambo gani? Huu si utu kibinadamu. Huu si utu kibinadamu. Utu gani wa kibinadamu? Lazima tufike jengeni picha za mafanikio. Mungu awapeni katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nilimwambia my son, nikamwambia kajumba kazuri, kako na maua, kana Teddy mwenyewe anakuambia amekapamba vizuri, kaweka na TV yake imekaa pale, amekaa pale, kaweka vizuri yani. Dadi, karibu, wananipa maziwa ya mgando. Hiyo nataka tu milioni zetu. Unajua ukinywa maziwa ya mgando najua, kwa mfano, nasema tu kwa mfano. Mimi naongea na ile pale serikali ile kule. Ukinywa maziwa ya mgando, na ndio maana yule Sisera aliuawa kwa sababu ya kitu. Ukinywa maziwa ya mgando ya baridi, yale nyumbani kwetu Kimasai, ukila hasa tende alikuwa anitegesha, dadi karibu, maziwa ili nisinzie, afu wanifaidi vizuri kwenye nyumba ya kupanga. Ni vitu vya ajabu. Natamani ukinipa maziwa nikisinzia, baba kuna rumu yako kwa dadi kapumziki kidogo, nikae pale kama nabii. Niye mjuangi nabii, unasikia? Kuna yule mama alijenga nyumba hapa akajenga chumba cha nani? Ah, mpe makofi yule mama bwana. Mtoto wake alifufuliwa kufufuliwa. Unataka nini sasa? Nikamwambia mwanangu hapa ni mahali hapa. Mbona ona? Asi baba, nataka tu tufanye mpango tukarabati karabati. Kama ukarabati tena hii nyumba akia nani? Utakaa miaka 400 tena ya utumwa. Lakini baadaye akaanza kuelewa. Nilipofundisha somo moja linaitwa, analipendaga sana. Somo gani? Power of what? Sema kwa sauti wewe. Nilipofundisha nguvu ya ufahamu, akaanza kufikiri. Amen. Akasema nyumba nishajenga mpaka nipige jibu saa ngapi? Na mimi ndio na ufahamu. Akaenda akakarabati, akaenda akapiga tu rafu moja moja hivi, kaweka nini? Nini lile? Kaweka tu geti, kaweka tu geti vizuri, mageti ameweka vizuri. Siku nimeshangaa, anamwambia niko Arusha. Baba, kabla wewe hujahamia kwako, mimi nahamia. Nikasema tayari nguvu ya understand. Na kuja pale ndio namkuta Ezriel amezaliwa kwenye nyumba ya kwao. Na kwamba yule mtoto, si ndivyo? Yule mtoto alikuwa tajiri wa kutisha, wa kutisha. Sijasema Ariela, kwa sababu Ariela sasa sijui. Yule unatakiwa muombee sana kwa sababu alizaliwa kwenye nyumba ya ugeni. Nyie muelewe, nitakwenda kuombea tena siku nyingine. Nitafundisha somo lenyewe mnielewe nimekisema hivi. Kuna mambo yako hapo. Kuna vitu mnakwenda kutiisha na tunatiisha kwa picha. Msinikasirikie na wafundisha. Na mkinikasirikia haisaidii kitu kwa sababu nitabaki kwa mchungaji. Amen. Nitafundisha. Amen. Nitaendelea kufundisha. Wangapi wamefurahia somo? Ngoja niwape mambo manne ya msingi kwenye maisha yenu. Amen. Kwa hiyo tunaishia pale, usimtegemee nani? Mwanadamu. Nani ameandika vizuri? Acha kumtegemea mwanadamu. Amelaaniwa mtu yule amfanyaye mwanadamu, moyoni mwake amekwisha kumwacha nani? My daughter, are you there? Acha. Mimi natamani fikia mahali kila mmoja ana furushi lake la fedha. Huyu anasema adigidigi, anasema adigidigi. Unasikia? Ina maana sasa adigidigi. Adigi. Leo unakaa mwizi, unasubiri tu suruali ivuliwe, iwekwe pale, umesearch. Umesearch. Yaani haraka, hapo na tendo la haraka linafanyikaga. Haraka. Wewe ni kibaka wa ndani. Tunakimbia vibaka kwa nje sasa tunaona sukusuku mitaani. Wewe unatuibia. Wewe ni mwanamke gani wewe? Eh? Eh? Piga lipstick ya kwako mwenyewe wewe. Sawa, ikifika japo kama na fedha ya mume wangu inanoga sana, kama nzuri. Hata nikikupa at least nakupa sio kwa sababu kwamba umepungukiwa. Yaani natoa unajisikia raha. You feel love. Amen. Sema mimi na nguvu. Amen. Nimewakera. Sasa nyinyi mnafika mahali vibaka, na ni kweli vibaka wengi sasa hivi ni wanawake walioolewa. Wengi na wanaume wale wanategemea walioolewa na wanawake ambao wenye mafanikio. Yaani mtu amekaa anakupiga tu oh. Yaani oh. Zile pua imeshona shona hivi. Yule saa ngapi anafanya kazi? Ile oh haileti chakula. Sema amen. Oh ile haileti nini? Haileti chakula. Timberland haileti msosi. Weka sema lete kitimoto hapo. Timberland lete kitimoto. Haileti. Tengeneza picha mafanikio.
Kila wazo zuri linaanza na ulimwengu wa fikra. Kila wazo zuri ulionalo linaanza na ulimwengu wa fikra au ulimwengu wa kujenga picha. Amen. Hata siku moja usiruhusu mawazo yako kushindwa. Yaani hata siku moja usiruhusu mawazo yako sasa kufanya nini? Kushindwa. Amini pale pale kwamba mimi hapa Chawa ni CEO fulani. Unasikia vizuri? Usiruhusu, narudia, kama umeandika vizuri ni vizuri ukaandika kupiga hii nyota. Hata siku moja usiruhusu mawazo yako kufanya nini? Kushindwa. Amini tu kwamba wewe ni mwanamke tajiri, wewe ni mwanamume tajiri. Anza na picha. Sasa binti yangu, kutoka Arusha afu unarudi tena Arusha huna kitu, ni aibu, ni aibu, ni aibu. Tumekuja kutafuta hapa. Amen. Utauza bagia, uza kwa uaminifu. Uza matunda, uza kwa uaminifu. Tengeneza nini zile nini ubuyu, uza kwa uaminifu. Weka nani mitaji yako. Mwisho wa siku unashangaa unakuwa na kisaluni chako. Saluni inakuwa na kiduka chako. Kiduka cha kawaida. Mwisho wa siku inaitwa, kilianza kiduka, mwisho wa siku linaitwa duka. Duka linakwenda, mwisho inaitwa nini? Nini sio nini mini market. Baada ya mini market inakwenda super market. Unakaa majina makubwa yalitengenezwa, hayakutengenezwa kwa milipuko tu mnayofikiria nyinyi. Kukaba wanawake, kukaba wanaume. Haiko hivyo. Lazima jenga picha ya mafanikio ukiwa bado unapumua, ukiwa bado ulio hai. Ni vizuri ukafa duniani ukiwa kwenye harakati, sema harakati za kutafuta maisha. Si unakufa umekaa pale na kifaduro kinakuta pale kitandani kwa sababu ya ujinga. Kinakuta pale nyumbani, miguu inavimba, wewe kazi yako ni kupikia tu mume wako chakula kila siku. Na mume anakuambia mimi sitaki mume wangu, mke wangu atembee tembee, atembee, umekuwa ngiri. Mwanadamu lazima utembee, angalau damu inazunguka. Wewe anakuweka tu ndani kama tumbo, kama utumbo mpana umekaa ndani. Na utumbo mpana unatikisika tikisika. Umekaa tu kama utumbo mwembamba umekaa kama firigisi imekaa pembeni. Na unakubali ndio. Unapiga maneno. Unapiga nini zile mpaka ngozi, ulikuwa mweusi unakuwa mweupe, unatoka mweupe unakuwa blue, unakuwa njano. Na unakaa tu unakubali. Wewe ni mwanamke wa aina gani? Haya mambo ya kijinga, unajua mimi nawaambia tu kweli. Na lazima ufike mahali. Bora ufe ukuze kwenye harakati. Ufe umejikwaa, unatoka meno sita wakati unapelekea chakula kuku wako. Umesikia vizuri nguruwe. Sasa ulianguka wapi? Tena nilianguka. Mimi nimetoka pale sebuleni, umevaa high heel. Nimetoka tena sebuleni nikateleza, nikavunjika mguu. Huna chochote. Wewe ni mtu ajabu. Mungu mbinguni anakushangaa. Na Mungu anakuachia kidonda chako inakuwa akipone haraka kwa sababu ni mpumbavu. Niangalie kwa makini sana, lakini siwasemi ninyi, na wasema wale wenye saa ya urejesho. Lazima tufike. Bwana Yesu asifiwe. Mpe Yesu makofi kama wewe unanipenda. Jenga picha ya mafanikio. Amen. Mafanikio yako yapo kwenye picha. Unapotembea my daughter, unajenga picha ngapi kwa siku? Usijenge picha fulani amenikera. Yaani ni upumbavu. Huu ni ujinga. Mapepo atakuvamia haraka sana ya kufikiria watu. Jenga picha ukitembea, nimeingia kwenye ghorofa moja kubwa. Msingi unamiminwa pale. Nimekodi pale. Sijajenga nyumba kule nyumba, lakini nimekodi frame mbili. Hapa nimeweka hiki hapa. Hapa nimeweka hii hapa. Kijiwe cha kuuza nini kahawa. Hii hapa. Yaani unafika mahali, da, unachukua maji unakunywa kwa sababu ya kujenga picha iliyo njema. Wewe unajenga tu picha, yule anajivuna, anajiona. Wewe ngoja tu. Mungu huyu. Hey, Mungu yuko mbali dunia hii jamani. Yaani Mungu live hivi kweli. Hata mapepo akikushika wewe, si haki yake. Hata kuminyilia chini, si haki yake. Unawaza tu mjomba. Mjomba anataka kuniwekea sumu. Si ya nini? Ya nini? Bado wewe ni maskini. Waza mavitu makubwa. Mimi hata hii suti unaona nimevaa hapa ni picha, I'm telling you. Wakati na aga maskini mwaka 99, nilisema iko siku nitavaa suti za ajabu ajabu. Suti kali. Suti hizi za mwanzo mwanzo kanazipata. Nikivaa nasikia raha. Matunda ya picha yangu. Sema amen. Hii hapa na sitaki hata kutembea najivuna. Unasikia? Wewe tembea na mapekopeko yako ya ajabu ajabu, wewe tembea kama mimi hivi. Unajua mtu akupishi. Unasikia? Kupishi. Picha iko siku tendesha mimi Prado la maana. Iko siku mimi tupa taliendesha. Kwa jina la Yesu. Iko siku. Yaani siku hii yani haikupita miaka mingi sana, Mungu alikuwa mwaminifu. Shoko ndani kashangaa, hivi ni kweli napanda mimi kaa Nichangia fedha, ni picha yangu, mnishangilie kwa makofi hata kama mtaki. Unajua injili raha sana ukifanikiwa afu unahubiria watu wafanikiwe. Ili sasa kama mmenibariki hapo na hubiri, sihubiri sana, sio pendaneni. Kupendana ni kuzuri kwa sababu najua nikihubiri vitu vikali hamtanichangia siku nyingine. Lakini sasa kwani wachane vitu vikubwa, mkae na mfanikiwe in Jesus name. Nani anafurahia injili ya Yesu? Haya ni mafundisho mazuri ya Kristo. Yesu alipokuja duniani, jamani, aliishi duniani kwa sababu namba moja nilisema kiumbe cha kwanza kufanikiwa sana duniani ni Yesu Kristo. Mnakumbuka vizuri? Wangapi wanakumbuka? Nilisema yeye namba moja akajifanya kuwa maskini japokuwa alikuwa nini? Ili sisi tuwe nani? Tuwe matajiri. Kwani muhimu kutengeneza picha ya mafanikio. Kudimandi mafanikio sio dhambi wala sio ufrimasoni. Unaelewa vizuri hapo? Kuhitaji mafanikio kwa nguvu sio dhambi. Punguzeni migogoro kwenye mind zenu. Shangazi alinisema hivi, mjomba alinisema hivi, jirani yangu, mipaka ya nini? Fika mahali jirani kama amekuzingua kwa ajili ya mipaka, yaani umesema naye lete watu wakasuluhishe kwenye mradi angalau njia ipite. Ndani ya mwaka mmoja, mwaka unaofuata anaona fuso linakuja pale. Napakia mizigo, umesikia vizuri? Alafu unaingia kwenye palace moja kali. Ha! Ameondoka ameenda wapi? Hebu tukaangalia tukamwangalia. Umesikia? Anakukaa. Umesikia pale unaleta wapangaji wabishi kama yeye. Wabishana naye. Wanatoa wewe mtu, wewe nani jirani? Wewe tangia muda mrefu umenisumbua, unasikia? Nitakuletea polisi. Piga simu. Letea polisi. Ni mtu ambaye umejenga picha ya maisha. Mbona mseme amina nguvu? Mbona mseme amina nguvu? Somo la mafanikio lina vita sana, ndio maana watu wanakimbia kimbia tu. Yaani mtu anakaa Kwa sababu mimi nakwambia wewe uliofanikiwa, na tunamaliza somo litakuwa na maana kubwa sana kwako. Wakorintho wa pili sura ya 10 ule mstari wa 5 hadi 8, unaweza kunisomea kwa spidi sana. Biblia inasema, anasema Mtume Paulo anasema hivi, kwa tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya nini? Ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii nani? Kristo. Maana nini hatu? Nimesema tembea, unapotembea wakati wote teka nyara, tisha fikra za kimashetani ya kusema mimi nimeonewa, ya kusema mimi hapa, mimi na sisi kwetu ni watu ambao hatufanikiwi, hatubarikiwi. Hizi zote ziwe chini ya miguu yako. Anza umba tu, ona mafanikio. Anza kuona mafanikio kwa kijana wako wa kwanza. Ona amemaliza chuo, amepata ajira au amejiajiri, lakini ana mafanikio, anamiliki mang'ombe, anamiliki majumba, anaendesha magari. Anza jenga hizo picha, anza kuomba, anza kuomba, njoo toa dhabihu. Kila picha itolee dhabihu. Andika hiyo. Kila picha ambayo unaiweza kuiona ni muhimu kaja kuitolea nini? Dhabihu. Unapotoa dhabihu, mara nyingi tumekuwa na Pastor Eva hapo, tunatumia hizo kanuni kutoa dhabihu kwenye picha. Bwana Yesu asifiwe. Namalizia mambo ya muhimu ya msingi, ili picha yako unaiona, kama unaandika, ili picha yako, yani picha ya mafanikio unaiona ipate kuwa halisi, kwa sababu picha sio kitu halisi. Amen. Picha sio kitu nini kanisa? Halisi. Ili picha iweze kuwa halisi, yani iweze kuwa ile nyumba, iweze kuwa ile ndoa, namba moja, ni lazima uwe na nguvu ya ufunuo. Amen. Ufunuo ni nguvu ya Mungu ambao huwezi kuipata. Tumesema ni lazima umpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Namba mbili, tulisema ufunuo, nguvu ya ufunuo huwezi kuipata hivyo hivyo. Lazima ukubali kuacha vitu, yani consecration. Ukubali kuacha vitu, kugeuka. Amen. Geuka mara moja. Musa akasema nitageuka nione maono haya makuu namna hii. Yule mwana mpotevu akasema nitaacha chakula cha nguruwe, nitaondoka, nitakwenda kwa baba. Amen. Na alipokwenda kwa babake, nguvu ya mafanikio ikamfuata. Na ili kanisa liweze kuwa na nguvu ya mafanikio, ni lazima picha iweze kufanyika kuwa mafanikio au kuwa kitu halisi. Picha uliyoiona haiwezi kuwa kitu halisi, yani haiwezi kuwa ile nyumba yako, haiwezi kuwa gari yako uliyoiona, si ndivyo? Haiwezi kuwa ndoa yako. Namba moja, unahitaji nguvu ya nini? Nimesema Ufunuo, sema ufunuo. Amen. Na hiyo ufunuo nimesema ni nguvu ya kiungu ambayo mtu anaipokea. Kitabu cha Mathayo ile sura ya 7 ule mstari wa 24, Mathayo 7:24, Mathayo 7:24, inakuwa na nguvu ambayo inakwenda kudhihirishwa kwenye maisha ya mtu. Nguvu hiyo ukiipata, Biblia inasema basi kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya atafananishwa, narudia, atafananishwa na nani? Na mtu mwenye akili. Shangilia Bwana Yesu. Aliyejenga nyumba juu ya nini? Juu ya mwamba. Mstari wa 25, mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma. Maana sasa pepo zikafanya nini? Zikaipiga nyumba ile isianguke. Tafsiri yake ni hivi: unapojenga nguvu ya mafanikio, tulijenga picha nini ya mafanikio, sio? Hiyo picha iweze kuwa nyumba, iweze kuwa huduma iliyo kubwa kama huduma nilionayo mimi, sawa? Lazima namba moja niwe na nguvu ya ufunuo nyuma ya neno, neno la Mungu. Neno la nani? Word of God. Yaani sio maneno ya watu. Lazima uwe na ufunuo Sayuni. Tafuta watu waliofanikiwa, wakasema maneno mema juu yako, wakasema maneno ya baraka juu yako, wakasema habari ya nini? Ya saluni, wakasema habari ya ndoa nzuri, wakasifia mambo mazuri. Tafuta hawa watu ndio mashoga zako, japo hichi ni kipengele ambacho kinachofuata, lakini hapo anasema uwe na nguvu ya neno, na ufunuo ndio unakupa akili. Sema akili. Neno la Mungu linakupa nini? Love, akili. Hata ile siku ulipovamiwa, na hata kusema siku ulipovamiwa wakati umeenda kuoga bafuni, kuna watu walikuja wakakuzingira pale, wametulia, ukafikiri kwamba ni nguvu zako, maana ungepiga kelele ingezani, lakini ulikaa ukajificha. Ulipojificha yule mama akatokea, unakumbuka? Akasema ninyi mnafanya nini hapo? Wakakimbia. Akili iliyokufanya ujifiche ndio ikasababisha ukombozi wako. Sema amina ya nguvu Bwana. Semeni amina ya nguvu. Amseme amina ya nguvu. Lazima uwe na nguvu ya ufunuo. Nguvu ya ufunuo ipo kwenye nini? Kwenye akili. Na omba Mungu, kuwa na maombi ya msingi wakati na saa zote. Unaposoma neno la Mungu na akili zinafunguka. Unaposoma neno la Mungu akili zinafunguka. Jiombee akili. Tunazo anointing yako. Njoo, chukua anointing, shika kichwa chako, ombea ubongo wako, anza kujua vitu ambavyo vimejificha kwenye maisha. Watu wanakufa si kwa sababu Mungu amesema waondoke mapema. Watu wamekufa ni kwa sababu wamekosa akili, wamekosa maarifa. Akili ina generate knowledge. Amen. Inampelekea mtu awe na nini? Na maarifa. Mungu akupe akili katika jina la Yesu. Jenga kwenye nyumba nini? Kwenye mwamba. Kwenye mwamba jenga mahali ambapo maono yangu mimi hayatayumbwa, kwa sababu nimejenga kwa Yesu, nimekaa kwa Yesu, nimekaa kwenye kanisa la Victory Faith, mahali panapofundishwa, mahali penye madini yaliyo bora. Hapo ufunuo na kupelekea kuchagua nani uwe naye, nani usiwe naye, wapi uishi. Ni ufunuo pekee, nimesema katika neno halisi la Mungu ndiyo inayokufanya kuwa kichwa katika kufikia kila kusudi ulilokuwa nao. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28 ule mstari wa 13, Deuteronomy 28 ule mstari wa 13. Nimesema ni ufunuo peke yake ndio unakufanya wewe uweze kufikia mtu mwenye viwango vikubwa vya mafanikio. Kitabu kile cha Kumbukumbu, Deuteronomy sura ile ya ngapi nimesema? Sura ile ya 28 ule mstari wa 13. Biblia inasema Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu. Nasikia? Nawe utakuwa juu tu. Nawe utakuwa juu tu. Ufunuo ndio unakufanya. Kuna toto moja ambalo ninalo hapo lenye mtu amekuja kufanya kazi, lakini anakuambia amekaa nami ndani ya mwezi mmoja, anasema nataka nirudi nyumbani, nataka nirudi nyumbani. Na ni mwanamume anajienda kiume, anataka kurudi nyumbani. Tunauliza kule kwa unaenda kufanya nini kwenu huko? Na sisi tumesema sisi tunataka tukuokoe na ujinga ulionao. Naenda kurudi nyumbani. Sasa unaenda kufanya nini kule? Hamna. Naenda garage. Utaendaje garage? Hata uvumilivu huna wa maisha.
Hapo ndipo panatakiwa kufungua akili za mtu hapo. Sema amina. Amseme amina nguvu. Asa Bwana ukiwa na akili, Bwana atafanya nini? Kuwa kichwa tu na wala sio mkia. Hautashuka chini. Kama ni kijana wa kiume, lazima utambue mwisho wa siku utaitwa baba. Kama ni binti, mwisho wa siku utaitwa nani? Mama. Unachohitaji wewe ni kuwa na roho ya ufunuo, namna kujitunza kwenye ujana wako, kujitunza kwenye ubinti wako. Iko siku utaitwa mama, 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 baba, utaitwa hivyo. Ni kwa sababu nyuma ya roho ya ufunuo. Mungu anaweza kukupa sasa hivi katika jina la Yesu. And the Lord shall make you the head and not the tail, and you shall be above only, and you shall not be beneath. Hautakuwa chini hata siku moja. Hakuna njia rahisi ya kuwa pale juu ya mafanikio unayoitaka wewe. Amen. Bali ni muhimu sana kujua kila mafanikio lazima yaendane na ufunuo wa neno la Mungu. Mithali sura 22 ule mstari wa 29. There is no cheap way to the top. Kama unaandika, unapenda nitumie neno hili. There is no cheap way to the top. Hakuna njia rahisi. Nahitaji sana watu creatives, hasa watu wa IT wangefanya mavitu kama haya. Hakuna njia rahisi kwenda pale juu. Hakuna njia rahisi. There is no cheap way to the top. There is no cheap way to the top. There is no cheap way to the top. Hamna njia rahisi ya wewe kufikia pale juu, mahali ambapo unasemwa utaitwa boss, utaitwa bwana mkubwa, utaitwa mheshimiwa. There is no what? No cheap way. Tuseme no cheap way. Tuseme wote no cheap way. There is no cheap way to the top. Hakuna njia rahisi kufikia nini pale palipo. Lakini Mungu amesema 28:13 atakufanya kuwa nani? Kichwa. Atakufanya uwe juu tu wakati wote, uwe juu katika jina la Yesu. Uwe juu in Jesus name. Hata kama hutaki kuitikia, mimi namaliza hapo. Waefeso sura ya 5 mstari wa 25, ufunuo ndio nguvu kubwa inayoweza kufanya ndugu, familia au ndoa pale panapotokea kuwa kila mmoja akamtegemea mwingine kuwa ni sehemu ya mafanikio yake. Yaani ndoa, familia ni ufunuo. Kwa mfano nimesema ukisoma kitabu cha Waefeso sura ile ya 5 mstari wa 25 na ukasoma ile Waefeso sura ya 5 mstari wa 22. Hebu soma hapo tuone.
22.
Anza na 5:25 kwanza.
Waefeso 5:25 na Mungu linasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda.
Kama Kristo naye alivyolipenda nani?
Kanisa.
Alivyolipenda kanisa. Jambo la msingi kwenye mafanikio ya maisha watu wenye ndoa, mwanamume wajibu wako ni kumpenda nani? Kumpenda mke wako. Na amesema kama Kristo. Umesoma andiko vizuri hapo?
Ndio baba.
Kama nini?
Kama Kristo alivyolipenda kanisa.
Rudia tena hapa.
Waefeso 5:25 anasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa,
Kama Kristo naye alivyolipenda nini? Sikilize, akajitoa kwa ajili ya nani?
akajitoa kwa ajili yake.
Kwa ajili yake hilo kanisa. Maana nguvu ya mafanikio tunaposema kwenye ulimwengu wa ufunuo, nimesema revelation, sio hivyo? Ili picha uliojenga, yani mafanikio yatokea kwenye ndoa. Sema kwenye ndoa. Baba ana role yake, yani baba ana kazi yake na mama anayo kazi yake. Mafanikio hawezi kutokea kwenye ndoa. Namba moja, mwanaume ampende nani? Mke wake. Anasema kama, neno kama, yani kama Kristo alivyolipenda kanisa, yani kiasi, kwa sababu kiasi kwamba akajitoa kwa ajili yake, kwa ajili ya hilo kanisa. Ndio maana mafanikio wa Kristo wengi haendi, wanapendana juu tu hapo juu juu, wanavaa sare, wananunua vitenge vya waksi, mmoja anavaa shati ya waksi juu, mwingine anavaa nini full, wanasema wanapendana, alafu kipo kwenye madhabahu, Bwana Yesu asifiwe, tunapendana sana, lakini Mungu sawa, kwa sababu anasema kama Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa kwayo. Maana mwanamume unahitaji ujihatarishe kwa ajili ya mke wako. Hii inaeleza nguvu ya mafanikio. Mwenyewe mniangalie tu hivyo. Kuna vitu hapo navyo ukakwepana navyo. Yaani mimi hapa msinione, siwezi kutoboa bila ucheupe wangu. Naomba kweli. Huyu ndio my boss. I'm telling you, mshangilie Bwana Yesu bwana. Huyu ndio my boss. Simtegemee yeye. Lakini mimi kwa sababu panapoongeza the power of love kwake, ndivyo milango yangu ya mafanikio inapofunguka. Kwa hiyo lazima kujua hilo. Yaani niko tayari kujihatarisha, Niko tayari kufanya lolote. Na ndio maana mimi niko tayari kupiga magoti na kulia nimuombe msamaha. Nimuombe kwa sababu najua yeye ndo ananiliza. Yeye ndo nimefunga naye ndoa. Yaani ufike mahali, ufike piga magoti, wife, naomba nisamehe. Wife, mama watoto wangu. Anasema hata Kristo akajitoa. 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 Akajitoa, sema akajitoa. Katibu sema akajitoa. Tafuta mke alipo mahali popote. Njia panda, kwenye milima, kwenye migodi, fukua, lete. Yaani haya ni maisha ambayo yapo. Tafuta mke alipo mahali popote kwenye migodi, sema njia panda, milimani, porini, kule juu, mashimoni, kamua, lete. Umeelewa? Anasema enyi, anasemaje? Enyi waume. Nimekosea mimi? My brother, nimekosea? Enyi waume, anasemaje? Wapendeni wake zenu. Napenda ile andiko ambalo la agano, covenant way. Anasemaje? Wapendeni wake zenu kama nani? Kama jinsi Kristo alivyolipenda kanisa. Hapo endelea, anasemaje? Ay. Akajitoa. Wanaume wangapi wanajitoa kwa ajili ya wanawake? Akajitoa kujihatarisha. Swala si kumpelekea msosi. Swala si wewe nini? Wewe nini? It's above that way. Amen. Kumfanya au comfortability. Amen. Kuna mambo fulani machache machache, lakini fanya. Unajua fika mahali mwanamume lazima ujifunue kwamba wewe una mke aliyo bora. Ni huyu tu peke yake ulionaye. Acha kufikiria makosa uliyotenda kule. Acha nyang'au nyang'au zingine kama zilikuangusha mitaani, achana nazo. Una mke huyu, huyu ndio utampresent mbele. Huyu cheupe akipita hapa sema yes, that is the wife of prophet. Sema amen. Amsema amen na nguvu. Amsema amen na nguvu. Mnanikasirikia. Lakini nataka niwaambie hata asema akajitoa kwa ajili. Maana ifike mahali ninapoona mke wangu analia kwa sababu ya haki, niko tayari kujihatarisha kwa jina la Yesu. Lakini asinidanganye. Asinidanganye. Aliye mimi nijihatarishe nife mapema. Lazima. Asinidanganye. Usinidanganye. Na wewe mwanamke asiwe kama Delila. Umeelewa vizuri? Katika haki amesema. Katika nini? Katika haki. Nitoe. Twende 5:22 anasemaje? Hapo pana muhimu sana. Mafanikio lazima uwe na nguvu ya nini? Ile picha uliyojenga lazima uwe na nguvu ya ufunuo. Ufunuo inapatikana kwa neno la Mungu. Amen. Tunapitia hapo ngazi ya mafanikio, ya ngazi ya mafanikio kwenye familia inaenda kwenye kupenda, kutii. Endelea, nasemaje hapo?
Waefeso 5 mstari wa 22 unasema, enyi wake, watiini waume zenu, kama kumtii Bwana wetu.
Enyi wake, watiini waume zenu Kama kumtii nani?
Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe.
Kwa maana mume ni kichwa cha nani?
Cha mkewe.
Endelea kusoma.
Kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili.
Alipokuwa kichwa cha nani? Kichwa cha kanisa. Naye ni mwokozi wa mwili. Mshangilie Bwana Yesu. Kupiga magoti mwanamke kwa mwanaume sio dharau. Narudia, sio nini? Sio nini? Tunapoeleza mafanikio jamani, tueleze bayana. Mwanamume umpende mke wako kama Kristo alikuwa tayari kulifia kanisa. Na mwanamke asema mtii mume wako kwa sababu yeye ni kichwa. Amen. Kama ni kichwa, sema tena umtii kama unavyomtii nani? Kristo. Unapiga magoti kwa Yesu pigi? Unisaidie, unapiga upigi. Sasa ukienda kwa Yeremia ukapiga magoti, unajisikiaje? Inafurahisha sana. Hongera sana. Ukienda kwa unapiga magoti pale vizuri, anasema kama, kwa sababu yeye ni kichwa. Na anasema kwa kuwa Yesu ni kichwa cha kanisa, hali kadhalika mume ni kichwa cha nani? Na nawaambieni, mwanamke usipokipigania kichwa, ase huyu mume atakufa mapema. Wanaume wengi wanakufa ni kwa sababu watu wamekosa nafasi ya kupigania vichwa vyao. Mama nisaidie andiko Waebrania anasemaje ile? Hawakukubali waume zao. Hata nini? 35, 11:35. 11:35. Anasema Waebrania, Asema soma maandiko. Hao ni kazi ya wanawake. Mwanamke, ili mwanamke umfanye mume wako aishi maisha marefu. Hii kwenye point hapo. Hiki ni kichwa. Kama ni kichwa, mafanikio yako yanaendana nyuma ya huyo mwanamume. Lazima ufike mahali. Sisemi wale wanaume manyang'ao ambao sisemi. Lakini nasema mwanamume mwenye akili. Mmechoka kanisa? Namaliza dakika 5. Mmechoka? Nisomee 11:30 ngapi nasema?
Waebrania 11:35 anasema, wanawake walipokea wafu wao,
Wanawake walipokea wafu wao
waliofufuliwa. Lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi, ili wapate ufufuo ulio bora.
Wasikubali ukombozi
36.
Anasemaje tena leo 36?
Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam kwa mafungo.
Rudi baba, sema wanawake walipokea wafu wao.
35. Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa.
Waliofanya nini?
Waliofufuliwa.
Waliofufuliwa. Hapa naeleza ni wale wanaume, amen, ambao tayari wamekombolewa. Hao wanaume, na sehemu nyingine sema wengine hawakukubali kabisa kupokea wanaume ambao hawakufufuliwa. Hii ndio pointi kubwa za msingi. Kwani muhimu sana kutambua kwenye maisha yako Mungu anakupenda. Ngazi ya mwanamume na ngazi ya mwanamke inaishia hapo. Warumi 15, Warumi sura 15 mstari wa 27. Nguvu ya ufunuo inafanya kuwa uamini kwamba kuna hatua muhimu ya kujikabidhi katika maisha kwa Mungu katika maisha ya kiroho. Hiyo nguvu ya ufunuo inasemaje hapo katika kitabu cha Warumi 15:27? Lakini ufunuo wa neno la Mungu unasababisha kuzifikia ndoto za kila aina ya mafanikio yenye tija. Mungu akupe in Jesus name. Warumi anasemaje?
Amen. Warumi 15:27 inasema, naam, imewapendeza tena wamekuwa wadeni wao. Sorry. Naam, imewapendeza tena wamekuwa wadeni wao, kwa maana ikiwa mataifa wameyashiriki mambo yao ya rohoni, imewabidi kuwahudumu kwa mambo yao ya mwilini.
Ikiwa mataifa wameyashiriki mambo yao rohoni, sisi tunapaswa kuyahudumu mambo yote ya nini? Ya mwilini. Hapa inatupa tu ufunuo. Tafsiri yake ni hivi, sawa? Walokole wengi wakati mnaokoka makwini, mliambiwa msishirikiane na watu wasiookoka. Mnakumbuka? Au nakosea? Eti? Na ni kabisa. Na hata sasa iko hivyo. Yaani msishirikiane katika mambo yao. Hapa anasema Paulo anasemaje? Ikiwa wao wa mataifa sio wameshiriki mambo yao ya rohoni, sisi tuyahudumu mambo ya nini? Ya mwili, kwa maana ya kwamba kuwavesha, sawa, kuwalisha, kuwahudumia. Maana yake duka unaloweka sio la walokole tena, walokole wabaili. Sawa? Duka unaloweka ni la watu wote. Biashara unaifanya unafanya na watu ambao hawajamkiri Yesu Kristo. Hapo ndipo inapohitaji nguvu ya ufunuo. Mungu akupe katika jina la Yesu. Nenda peleka kule. Sijasema ukafungue baa, lakini fungua biashara. Unapoona biashara hii inatoka sehemu fulani na pale hakuna mtu mlokole ndugu yako, nenda kafungue ile biashara. Peleka biashara mahali pale. Mungu anakwenda kukuonekania katika jina la Yesu. Mungu akupe kibali in Jesus name. Ni mpango wa Mungu kwa kila mwanadamu apate kuifikia toba ya kweli, na hii haitawezekana pasipokuwa na ufunuo mkubwa wa neno ambalo katika hili litakufanya kuwa huru na mwenye mafanikio. Petro wa pili sura ya 3, andiko langu la mwisho ni hilo. La Mungu awatie nguvu, Mungu awape heshima, nguvu ya mafanikio ikawe kwenu katika jina la Yesu. Wangapi wamefurahia somo la leo? Unaweza kumshangilia Bwana Yesu nisikie. Wangapi wamefurahia somo la leo?